Okay, ndugu mwalimu na mfumo, karibu katika hii channel. Leo hii nitaelekeza namna gani unaweza itumia system ya School Information System, namaanisha system ya SIS. Kama unavyoona hapa inaandikwa School Information System SIS. Kwa hii ni sehemu ya kwanza. Hii sehemu ya kwanza nitaelezea jinsi huu mfumo unaingia vipi, unahusiana na mambo gani. Kwa karibu sana uweze kuambatana nami katika hii video ili uweze kujionea hayo mambo. Kwa maana hiyo unaweza ingilia kupitia browser ya Firefox au ukatumia Google Chrome. Kwa unachokifanya wewe ni kuandika tu SIS. Ukiandika SIS unaweza moja kwa moja ukaklik link ya mwanzo. Ukiklik inaweza jitokeza kwa staili hii na wewe utaingilia hapa. Utasubiri na ni vyema kwa ukae kwenye mtandao mzuri ili iweze kufunguka. Sasa ikishafunguka moja kwa moja utaona ina dashboard kama unavyoiona hapa. Kwa katika hii dashboard sasa unaona vitu, kuna vitu kadhaa hapa inatakiwa uvijue. Hii system the way ilivyo imeboreshwa kutoka kwenye ile system ya mwanzo kabisa ambayo imetumika miaka ya nyuma 2024, 2023, 2020 haikuwa na muonekano huu. Kwa kuna namna huu mfumo umeboreshwa. Maana ukisoma hapa inakwambia this comprehensive suite of service provide rebuild the system for managing various aspects. Kwa kuna namna fulani huu mfumo umeboreshwa. Umeboreshwa interface yake, menu zake the way zilivyo umeboreshwa. Kwa karibu hii channel ni special kabisa kwa ajili ya kujifunza mifumo mbalimbali ya kiutumishi ambayo inafanyika na watumishi mbalimbali. Then nitaelezea kama nilivyosema, hii ni sehemu ya kwanza. Katika hii sehemu ya kwanza tuangalie kwanza, ukishafungua pana menu zipo kadhaa hapa. Sasa tuangalie chini kidogo hapa. Hapa chini kidogo mfumo una deal na hivi vitu vifuatavyo. Cha kwanza kuna student registration. Hii student registration hapa ina deal na usajili wa wanafunzi. Umeona? Kwa maana unasajili humu wanafunzi, ila wanafunzi unaowasajili unawavuta kutoka kwenye mfumo wa PREM. Kwa taarifa zote zinazohusiana na mwanafunzi utaziona humu. Kuna majina, kuna shule za primary walizotoka, kuna PREM number, kuna namba zao za darasa la saba. Kwa taarifa zake za mwanafunzi mmoja mmoja utazipata humu, lakini taarifa zinavutwa kutoka kwenye mfumo wa PREM. Then namba mbili kuna hii student attendance. Student attendance manake huu mfumo utamwezesha mwalimu kuweza kutrack mahudhurio ya mwanafunzi. Kwa maana kila siku mwalimu wa darasa atakuwa na kazi ya kuita majina kwenye mfumo huu. Namba tatu kuna behavioral assessment. Hapa manake kuna namna ya kumanage, kufuatilia tabia na mwenendo wa mwanafunzi, na unaweza ukawa unarekodi matokeo yake ya nidhamu kwenye mfumo. Namba nne kuna continuous assessment. Hii hapa inatumika kuingiza marks, matokeo mbalimbali ya test ambazo mwanafunzi anazifanya. Kwa kila mwalimu akishasainiwa darasa kwamba atafundisha labda ni form 1 au atafundisha darasa la ngapi, then atakuwa na uwezo wa kuingiza marks za wanafunzi mle. Zile marks ni mitihani ambayo itakuwa imeandaliwa na mtaaluma humu. Ile mitihani kwa maana kila mwalimu atakuwa na uwezo wa kuingia kwenye mfumo na kuwajazia marks. Kwa hizo marks zitatumika kama continuous assessment. Nikishuka tena kidogo hapa chini, bado menu zinaendelea. Kuna student promotion. Hii promotion maana unaweza ukapromote mwanafunzi kutoka kidato kimoja kwenda kingine, darasa moja kwenda lingine. It means unaweza muona huyu mwanafunzi uwezo wake ni mkubwa sana. Ukipata kibali kutoka kwa kamishna wa elimu, basi unaweza ongea naye ukapewa kibali ukampromote mtoto. Then kuna kipengele cha inventory management. Inventory manake ni mali mbalimbali zilizopo shuleni ambazo hizo na zenyewe unazijaza kwenye mfumo. Mojawapo hapo naambia kuna infrastructure, maana kuna miundombinu ya shule, kuna majengo mangapi, vyoo, madarasa, sijui ofisi, kuna vitabu na visajili humu, ukipokea vitabu inabidi viweke, kuna furniture ambazo hapo tunaangalia kuna meza, Viti vya shule pamoja na hapa naangalia viti vya wanafunzi pamoja na meza sijui za wanafunzi, za walimu na vifaa vingine kama kompyuta. Hivi vitu vyote tunaviingiza kwenye mfumo. Kingine kuna teachers attendance. Teachers attendance maanake hapo nasajili walimu waliopo shule, then kama ni mkuu wa kituo anakuwa na track mahudhurio yake, kama amekuja shule au hajaja shule, basi anaita kila siku, kwa maana taarifa zinakuwa zinasoma kwenye mfumo. Then kuna kipengele cha mwisho ni school profile. Hii school profile manake ni taarifa za shule in general. Hapa manake shule location, labda shule ipo sehemu gani, jina la shule, ile namba ya usajili, mkuu wa shule ni nani, makamu, sijui mtaaluma, mwalimu wa nidhamu na malezi. Kwa kwenye school profile hapa manake inasoma taarifa fulani hivi za shule ambazo ni current, zinaweza zika be edited hapo ili ziwe current kutokana na muda husika. Kwa kuna vitu vya namna hiyo. Tukishuka mbele hapa, menu ya mwisho kabisa hapa ni ya supplementary service. Supplementary maana yake ni vitu vya ziada katika mfumo. Je, mfumo una vitu gani vya ziada? Hapa kuna baadhi ya vitu vipo mle ni vya ziada. Mfano kuna hii Deus. Hii hapa inadili na kuingiza baadhi ya vitu ambavyo vinamhusu mtoto mmoja mmoja. Inaweza ikawa ni ule uspecial wa mtoto kwamba ana shida hizi na hizi, huyu ana tatizo hili na hili, unaweza msajilia kwenye kipengele hichi. Alafu kuna net program, mpango wa kudhibiti labda malaria, kujikinga na malaria. Kuna vyandarua vinagawiwa shuleni, kwa maana unaingia kwenye hichi kipengele hichi. Kuna out of school children, kuna wanafunzi ambao wapo nje na mfumo wa shule. Hawa na wenyewe unaweza wasajili huku ukawa unawafuatilia na ukaona mambo mengi ambayo yanaendelea. Kwa hiyo mfumo umeboreshwa, una vitu vya namna hii. Subscribe hii channel kwa ajili ya updates mbalimbali, na kama nilivyosema hii ni sehemu ya kwanza na nitaenda nitaonesha sehemu ya pili. Sasa baada ya kuoverview hivyo vitu vichache, tuangalie hapa. Mwalimu yoyote ukishaingia mwanzoni kabisa umeandika SIS ukafika kwenye hii interface, unatakiwa ubonyeze hii sign in. Ukishabonyeza sign in, basi mfumo huu unafunguka kwa staili hii unayoiona hapa. Sasa unachotakiwa kufanya ni nini? Hapa unatakiwa login hapa kupitia email yako wewe na password. Sasa kuna akaunti za aina mbili. Akaunti ya kwanza ni ya mkuu wa shule au mkuu wa kituo. Mkuu wa kituo anapewa username pamoja na password na IT wa halmashauri. Hapa ndio inabidi ieleweke vizuri. Kwa hiyo unaweza ukaingia kama mkuu wa kituo ambaye aidha ni mkuu wa shule, mwalimu mkuu, au unaweza ukaingia kama mwalimu wa kawaida. Mwalimu wa kawaida anaweza kawa na majukumu mbalimbali. Kwa mfano hata mtaaluma anaweza kawa ni mwalimu wa kawaida ila akafanya majukumu ya kitaaluma. Kwa hapa ukiingia kama mkuu wa shule kuna vitu unaweza vijaza vilivyo vingi ambavyo vipo kule. Then kuna muda mwalimu wa kawaida naye ataingia kwa menu hii, lakini mkuu wa kituo ambaye ni mkuu wa shule, username ya kuingilia hapa ambao ni email, anatengenezewa na IT wa halmashauri. Kwa kama hana awasiliane na IT, atapewa na password. Ila kwa walimu wengine username hapa na password watatengenezewa na mkuu wa kituo. Kwa maana mkuu wa shule akishaingia kwenye account, akishaingia humu kwenye account, mkuu wa kituo anaweza watengenezea wale walimu wake, ili walimu wake waingie waweze kuita majina, waweze kutengeneza account, not account, waweze kuita majina, pia waweze kujaza sijui kama ni tabia za wanafunzi, waweze kuingiza marks mle, hivyo vitu vya namna hiyo. Ila sasa hapa anatumia email. Kwa hiyo mkuu wa shule anaweza watengenezea akaunti wale watu wake wa chini, lakini yeye mkuu wa kituo anatengenezewa na IT wa halmashauri, na majukumu yanatofautiana. Kwa hiyo nitaenda kwenye video nyingine nitaelekeza majukumu ya mwalimu mkuu ni yapi, nitayaonesha katika video nyingine zinazofuata. Then nitaeleza majukumu ya mwalimu wa kawaida akishaingia kwenye mfumo afanye kitu gani, na nitaeleza. Usisite kusubscribe hapo ili usipite na hizo video. Hii ni sehemu ya kwanza na kualika uweze kutazama sehemu ya pili. Mimi ni Mwalimu Mfumo, karibu sana. Napatikana kwa namba 0753 53 80 43. Unaweza nitafuta kupitia channel yangu ya WhatsApp ya Mwalimu na Mfumo uweze kuzipata hizi updates nyingi. Karibu sana na karibu katika sehemu ya pili. Hii ni sehemu ya kwanza.
Asante.